السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. صدق الله العلي العظيم، وبلغ رسولنا النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, katika miongoni mwa miezi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, miongoni mwao ni huu mwezi wa Rajab. Usia ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia ndani ya mwezi mtukufu kama hunu, ametuambia ya kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi mitukufu msizikosee, msidhulumu nafsi zenu. Huu ni usia Mola Subhanahu wa Ta'ala na amri yoitoa ya kwamba inapotuingilia miezi mitukufu tuiheshimu miezi hii, tuitukuze hii miezi na tuienzi sana miezi mitukufu kama hini, bali tuweze kuienzi kwa kutofanya na kujiepusha na kila ambacho kwamba kitamuingiza mwanadamu katika hasara. Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia kwenye Qur'ani, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amejalia kwenu majumba yenu kuwa ni sehemu za kuishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia majumba yenu kwamba ni sehemu za kuishi. Viumbe wako wengi sana. Kuna viumbe ambao kwamba maisha yao ni baharini, samaki. Kuna viumbe ambao kwamba maisha yao ni ndani ya ardhi, mashimo. Kuna viumbe ambao kwamba maisha yao ni mitini. Kila viumbe wana sehemu ambapo kwamba wanaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumza nyuki akasema, auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Wale nyuki sehemu zao za kuishi ni majabalini, mitini na katika mizinga. Lakini mwanadamu ameumbwa awe ana sehemu maalumu ambazo kwamba zitamtofautisha yeye na kiumbe mwingine. Kwa kuwa ni kiumbe mwenye akili kuliko viumbe wengine, ni kiumbe mwenye maono, mwenye fikra, na ni kiumbe ambaye kwamba ameletwa katika ardhi hii awe ni kiongozi. Kwa hiyo lazima maisha yake yatafautiane na viumbe wengine wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Mwenyezi Mungu amewajalia majumba yenu, kutokamana na majumba yenu haya ni sehemu za kuishi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala pia katika hili akaja akatupambanua. Kuna ambao kwamba wanaishi katika nyumba ya nafasi, watoto wana chumba chao, wa kike na wa kiume kila mmoja na chumba chake, wazazi wana chumba chao, na kukawa kuna vyumba vya nyongeza endapo kutakuja mgeni. Na kuna ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudira alaihi rizquhu, riziki yake imekuwa na dhiki kidogo, ikawa chumba chake kimoja ndiyo watoto wako hapo hapo, wazazi wako hapo hapo, ni sitting room hapo hapo, ni bedroom hapo hapo. Namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotofautisha katika kugawa kwake katika upataji wa mambo haya. Majumba ndugu zangu ambayo kwamba twaishi, hatuishi tutakavyo, bali twafaa tuishi itakikaniwavyo, sababu kuna tofauti kati ya mwanadamu kuishi vile anavyotaka. Manake aweza akaishi atakavyo, lakini si kwa vile anavyotaka aliyemuumba. Na aweza pia mwanadamu akawa kile akitakacho katika kuishi kwake ndicho kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yokitaka aishi nacho. Tukaekiwa utaratibu wa maisha, tukaekiwa utaratibu wa majumba, tukaekiwa utaratibu wa kula, kila kitu Uislamu ukaja ukatupangia kwamba tuishi kwa sampuli hii. Basi miongoni mwa mambo ambayo kwamba Uislamu umetuwekea ni adabu za haya majumba ambayo kwamba twaishi sisi ndani yake. Lazima kuwe na adabu maalumu, kuwe na misingi madhubuti ambayo kwamba itadhibiti namna watu wanavyoishi katika haya majumba yao. Majumba kama haya ndugu zangu, hata Mtume alisema katika miongoni mwa furaha za maisha, Mtume akasema katika hadithi, arba'un minas saada, kuna mambo mane ni katika yenye furaha. Yani mtu akiyapata mambo manne atakuwa ameipata furaha ya dunia. Akasema jambo la kwanza, almar'atu saliha, kwanza kabisa kupata mke mwema, hatakupa stress, hatakupa mawazo, hatakupa fikra mbaya, hata kuongoza katika matatizo. Tuambiwa kuna bwana mmoja alikwenda msikitini, amejipamba, amevaa vizuri, amevaa kanzu mzuri, kanzu safi. Akiingia msikitini akaja kwenye swafu za mbele huku. Basi watu wamngoja khatibu aje, khatibu aje, khatibu akachelewa na ikawa haji mpaka muda wa khutba ukafika, ikawa bado khatibu hajaingia. Waliokuweko pale msikitini wakimwangalia yule bwana namna alivyovaa, wajua huyu ni mwanachuoni, amevaa kanzu safi, kofia safi, apendeza, na mafuta aliyokuwa amejipaka anukia. Pale pale wakamsimamisha, wakamsukuma kwenye mimbar, tolee khutba bwana. Basi akapanda yule bwana kwenye khutba, akapiga salamu, kisha akawaambia, ayuha nnas ushhidukum anni talaqtu imraati, jamani nawashuhudishieni leo kwamba mke wangu nimemwacha. Watu wakashangaa, Tulikuwa tutarajia khutba sisi ambayo kwamba itatuongoza, itatupa fikra na mawazo mengineyo. Mbona tena twasikia talaka zatangazwa mimbarini? Mbona kunani? Asema yeye ndo ameyataka haya ya mimi kuja kusukuma mimbarini. Mimi sijasoma, sijui chochote. Lakini amekwenda kunivalisha kanzu nzuri, amekwenda kunivisha kofia safi. Kila anayeniona aona huyu ni shekhe. Sasa nimeingia hapa nimesukumwa ghafla. Jamani, sitaki tena regele kosa kama hili. Nimemwacha. Sasa almar'atu saliha, kwanza mtu kupata mke mwema ni miongoni mwa furaha za maisha. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu alitaka hili katika maisha yake. Kisha Mtume akasema jambo la pili baada ya kupata mke, almaskanul wasi', upate sehemu ya kuishi lakini kundufu, yenye kukutosha wewe na mkeo na watoto wako, ni miongoni mwa furaha za maisha. Waljaru salih, na kupata jirani mwema pia ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaleta furaha za maisha. Walmarkabul hani, na mtu kupata kipando chenye utulivu, aweza kumpandisha mkewe na watoto wake na jamaa zake, akaenda akarudi. Hizi ni miongoni mwa furaha za maisha ambazo Mtume alayhi salatu wasalam azitaja. Miongoni mwazo akasema ni mtu kupata sehemu nzuri ya kuishi. Hizi sehemu ili ziwe nzuri zina utaratibu na zina mipango yake. Hizi sehemu ili ziwe na furaha zina utaratibu ambao Uislamu umetupangia sisi. Hatufai tu kuishi tutakavyo, twafaa tuishi vile itakikaniwavyo. Ndio Mtume akasema katika hadithi ya kwamba la adwa, ndugu zangu, hakuna kuambukizana maradhi. Masala ya kusema kwamba umeniambukiza mafua, umeniambukiza homa, hapana. Mtume asema hakuna kuambukizana. Wala tiyara, wala hakuna kutegemezea tukio kwa kitu. Ukawashwa na mkono ukasema utapata pesa, ukashika kitu fulani ukasema utafanyika hivi. Safari ulikuwa waenda ukakungua guu la kushoto ukasema safari na nuksi. La tiyara. Muislamu hategemezei tukio kwa kitu, hakuna hili. Lakini Mtume akasema katika hadithi, wa in kana shu'mu, ikiwa kuna ukorofi, kuna jambo la kikorofi, fi shay'in, katika jambo, fa fiddari, huwa ni pale mtu anapoishi, pale nyumbani ndio ukorofi hupatikaniwa hapo. Walmar'ati walfaras, na ima kwa mke au kwa kipando chake. Ukorofi hupatikaniwa sehemu tatu, kama alivyosema mmoja kwamba kadarul aishi fi thalathin, uovu na uvundo wa maisha, uvundo wa haya maisha ambayo kwamba tuyaishi uko katika mambo matatu. Aljaru su, kwanza kabisa uvundo wa maisha utapatikaniwa katika jirani muovu. Jirani akiwa ni muovu ataleta shida katika maisha. Walwaladu alaq, na mtoto ambaye kwamba amewakata na kuwavunda na kutoka katika taa ya wazazi. Walmar'atu sayyi'a, na mwanamke muovu, mwanamke mchafu. Utaona kwamba ulama pia walipokuwa wazungumza masala ya maisha, uzuri wake na uovu wake, utaona hizi sehemu tunazoishi majumba yetu pia ni miongoni mwa sehemu ambazo kwamba ima zaweza kuleta furaha na utulivu wa maisha au zaweza kuondoa ile furaha iliyokuweko. Mtume akasema man asbaha aminan fi sirbihi, yoyote ambaye kwamba atapambaukiwa akiwa na amani katika nyumba yake, sehemu anayoishi kuna amani. Muafa fi jasadihi, ana afia katika kiwiliwili chake. Indahu qutu yaumihi, na akawa ana chakula cha siku yake. Mtume asema fakaannama hizat lahu dunya, anayepewa matatu haya, amani nyumbani kwake, afia katika mwili wake, anacho chake chakula cha siku, huyu ni sawa sawa amekusanyiwa dunia mzima akapewa amani ndani ya majumba. Utaona Mtume alayhi salatu wasalam pia aizungumza amani ndani ya haya majumba ambayo kwamba tuyaishi. Basi ndugu zangu, kwa muda huu ambao kwamba tuko nao, tuizungumze adabu za haya majumba yetu. Kuna adabu gani Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza nazo au ametuongoza nazo katika adabu kama hizo, ili majumba yawe ndiyo masdaru ya faraha zetu, yawe ndiyo chimbuko la furaha zetu, ziwe ziko ndani ya majumba yetu, kwa sababu nyumba ikikosa furaha, hata nje pia hutoipata furaha, lakini ndani furaha ikiweko, hata nje pia furaha itakuweko. Ukikosa furaha ndani ya nyumba yako, waweza hata ukazungumza pekee barabarani, Lakini ikiwa ndani ya nyumba yako furaha ipo, utaonekana wateka, kisha mtu akuulize wateka nini? Kumbe wasikumbuka zile furaha ambazo kwamba wapewa ndani ya nyumba yako. Sasa kuna adabu zake ndani ya haya majumba. Mtume alayhi salatu wassalam akasema miongoni mwa adabu za haya majumba, Mtume asema idha walija ar-rajulu baitahu, mtu anapoingia nyumba yake, umetoka unakotoka ukaingia nyumbani kwake, umetoka zako kazini ukaingia nyumbani kwako, anapoingia mmoja wenu nyumbani kwake, faliyaqul, basi na aseme Allahumma inni as'aluka khairal mawlij, ewe Mola we, na kuomba wewe uzuri na ubora wa kuingia hapa, wa khairal makhraj, pia na kuomba uzuri wa kutoka ikiwa natoka. Bismillahi walajna, kwa jina la Mwenyezi Mungu twaingia, wa bismillahi kharajna, na kwa jina la Mwenyezi Mungu twatoka, wa ala rabbina wa ala Allahi rabbina tawakkalna, na kwa Mola wetu mlezi tutegemea. Mtu akiyasema maneno haya, ujue ni moja kati ya yale ambayo kwamba ni adabu ziletazo furaha katika majumba, zile adabu ambazo kwamba Uislamu watulea nazo. Ukiingia nyumbani, basi tia dua kama hini. Ukiingia na dua, kila shari ambazo kwamba labda zimekukabili utokako, waziatia mlangoni, waingie ukiwa msafi. Na kila shari ambazo kwamba zitakuwa ziko ndani ya nyumba ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na zile shari, waingie ukiwa salama. Hizi ndizo adabu miongoni mwa adabu za majumbani ambazo kwamba twafaa kujipamba nazo. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama akatueleza katika hadithi ya kwamba idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah, mtu anapoingia nyumbani kwake kisha akamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Utaona kuna adhiya mpaka msikitini. Sijui kati yetu hapa tulipoingia tumeleta dua hii ya kuja huku kuingia msikitini. Fatwe na zile adhiya mtu awe nazo katika maisha yake. Wakati waingia umesema nini? Wakati watoka msikitini wasema nini? Lakini leo kwa kuwa tuko katika adabu za majumbani, Mtume asema unapoingia katika nyumba yako kisha ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika chakula chako, katika kinywaji chako, katika kuingia kwako kote ukawa mtaja Mwenyezi Mungu. Ndio pale tuambiwa ukitaka kula sema bismillahi wa ala barakatillah. Ukimaliza kula sema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Sema adiya kama hizi. Mtume atueleza faida ya hizi adiya, hizi dhikri, ya kwamba mtu anapomdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kula kwake, wakati wa kunua kwake na wakati wa kuingia nyumbani kwake, mashetani huitana wakaambiana ya kwamba jamani, hapa hakuna kula wala hakuna kulala, hakuna mahali pa kuishi hapa, kwa sababu kuntajwa Mwenyezi Mungu. Mashetani huondoka. Ndio pale utaona chakula kidogo, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atakitilia baraka kitosheleze familia mzima. Lakini kinyume chake, ikiwa mtu ataingia nyumbani kwake na nyimbo ametia earphone katika masikio yake ama headphone zake amezivaa, ndio yuingia na nyimbo zake ndani ya nyumba yake. Akiingia ndani apokewa na nyimbo za hizo ambazo kama zajulikanwa. Mke ameweka nyimbo zake naye huingia na zake. Mashetani huitana wakasema, jamani, kula leo ni hapa, kulala leo ni hapa, kwa sababu hapajatajwa Mwenyezi Mungu hapa. Ndiyo pale ikawa riziki yako kadri unavyoitengeza haitoshelezi familia, kwa sababu unapoila waila na mashetani na watoto wake na kizazi chake. Miongoni mwa adabu za majumba, ndugu zangu, ni kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuingia na wakati wa kutoka, wakati wa kula, wakati wa kunwa, hata wakati wa kulala na mkeo. Pia Mwenyezi Mungu, pia Mtume alayhi salatu wassalam ametuwekea nyuradi kwamba mtu wakati walala na mkeo omba dua, Mwenyezi Mungu tuepushe sisi na sheitani, Allahumma ba'id bainana shaitan wa ba'id shaitana mimma razaqtana. Ewe Mwenyezi Mungu tuweke mbali na sheitani sisi, mimi na mke wangu, kisha umwepushe sheitani na kile ambacho kwamba utaturuzuku katika tendo kama hili. Sasa wakati zile mbegu zaenda kwenye uzao zimekwenda na dhikrullah. Kwa nini usimzae mtoto mwenye kuhifadhi Qur'ani? Zimekwenda zile mbegu na dhikrullah. Kwa nini usimzae mtoto mwenye kupenda kuswali? Zimekwenda zile mbegu na dhikrullah. Kwa nini usimzae mtoto mwenye kupenda mambo ya Uislamu? Zimekwenda zile mbegu na dhikrullah. Kwa nini usimzae mtoto mwema ambaye kwamba atakukumbuka kwa wema? Lakini mbegu zile zimekwenda, hakuna dhikrullah, labda kulikuwa na hasira, Hakuna dhikrullah, labda kulikuwa na chuki, ndiyo mtoto yuaingia ndani tayari ashabeba chuki za baba au chuki za mama, yuenda nazo katika uzao. Wazaa mtoto, wajuta kumpata mtoto baada ya ilikuwa iwe ni furaha kwako kumpata. Basi miongoni mwa adabu ndugu zangu ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuingia kwako, kutoka kwako, kula kwako, kuishi kwako kote, mtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi akimuhusia mmoja katika masahaba akamwambia, ya bunayya, ewe kijana wangu we, idha dakhalta ala ahlik, unapoingia kwa jamaa zako, unapoingia nyumbani kwako pale unapoishi, fasallim, piga salamu. Umetoka zako umekuja zako msikitini hapa, umeata familia, ima wewe wanapika au wana shughuli zao wanazifanya, basi ukifika nyumbani piga salamu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha Mtume hakutosheka kumpa mafunzo huyu bwana tu peke yake, alimpa na faida ya mafunzo yale. Akamwambia, unapopisha salamu yakun barakatan alaika, kwako itakuwa ni baraka ile salamu uipishi yao pale kwa jamaa zako, wa ala ahli baitik, pia itakuwa ni baraka kwa jamaa za nyumba yako. Hebu tuulizane labda ama tujibishane sisi wenyewe katika akili zetu. Je, wewe asubuhi ulipoamka ulimwamkua mkeo? Au kwa kuwa umelala naye usiku mzima hukuona dharura ya kuamkuana? Je, watoto wako walipokuwa watoka wamekuamkua wewe? Au walikuja wakaulizia tu pesa ya breki ya kuendea shule? Je, watoto wako wakati wanarudi kutoka kwao shuleni na madrasa wanakuamkua wakiingia, au wanaulizia pesa ya viazi vya jioni? Basi dhikri kama hizi zikiatwa, salamu ikiwa imepotea katika maisha yetu, ndiyo hizi hali ambazo kwamba leo twaishi nazo za watoto kukosa adabu na kuwakosea adabu wazazi. Mola Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa adabu ambazo kwamba yotulea nazo katika majumba yetu, atunadia akituambia ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie majumba ambayo kwamba sio yenu, hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, kuweni na adabu ya kubisha, kuweni na adabu ya kusalimia. Kienda kwa watu bisha, miongoni mwa adabu za majumba ni kubisha. Usijivurumize tu ndani ya nyumba ya watu, usijiingilie tu utakavyo katika majumba. Bisha na kuwa na adabu katika kuingia kwako majumba ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mloamini, musiingie majumba ambayo kwamba sio yenu, hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, mpaka muwatake idhni, muwasalimie wale waliokuwa pale. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, fa in lam tajidu fiha ahadan, endapo mmeenda katika majumba ya watu hamkumpata mtu, umebisha lakini hakuna karibu wala hakuna mtu, na labda pengine waona kufuli katika nyumba ile, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, msiingie katika majumba ya wenyewe mpaka mpewe ruhusa. Usiingie nyumba ya mwenyewe na hataki uingie mpaka akwambie karibu au pita. Wa in qila lakum irji'u, na endapo mutaambiwa regeeni, farji'u, regeeni, huwa azka lakum, hilo nitakasifu kwenu nyinyi. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa yale muyafanyayo yajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatulea katika adabu za majumba yetu wakati tukitaka kuingia. Nyumba si kwenu, bisha. Nyumba si kwenu, toa salamu. Haya ndiyo malezi ya Uislamu ndugu zangu. Bali haya majumba ndugu zangu yamekwenda kugawanywa katika sampuli mbili. Asema tanqasimu albuyutu ila qismaini, majumba haya hugawanyika vigawanyo viwili. Buyutun, kuna majumba ambayo kwamba ghairi almaharim, buyutu ghairi almaharim. Kwanza kuna majumba ya watu ambao kwamba si maharim. Maharim ni wale ambao kwamba ni ajnabi, ni watu ambao kwamba wafaa kuwaoa au kama ni mwanamke afaa kuolewa na wao. Hizi nyumba sampuli ya kwanza, umeingia nyumba ya makazi zako ambao kwamba ikiwa wewe ni mwanamume wafaa kuoa wale makazi, au ukiwa wewe ni mwanamke wafaa kuolewa na wale makazi. Nyumba sampuli ya kwanza. Asema sampuli hii ya nyumba hizi ndugu zangu, hadhihi albuyutu, nyumba hizi, yajibu ala albalighi alaqili, yalazimu kwa aliyebaleghe, yalazimu kwa mwenye akili, si mwenda wazimu, an yastadhina inda dukhuliha, atake idhni kabla ya kuingia. Bisha kwanza ndio upewe ruhusa ya kuingia. Wale ni maharim, wale sio maharim zako, ni ajnabi, hufai kuwaona ama hufai kuwa nao karibu.
Kuna watu ni maharim na kuna watu ni ajnabi. Sasa mpaka ujue huyu ambaye kwamba naamiliana naye nani kwangu, je, ni maharimu yangu au ni mtu ajnabi kwangu? Ndio aisema hadithi Mtume alayhi salatu wassalam akiipokea Sahl ibn Sa'd al-Ansari ya kwamba anna rajulan, kwamba kuna mtu ittalaa min hujrin fi babi rasulillah, aliwahi kutungulia katika nyumba ya Mtume. Wale makozmeni ambao kwamba hawana furaha ila kuangalia ya watu kupitia madirishani. Isikizeni hii hadithi. Huyu bwana ankwenda kutungulia nyumba ya Mtume, si nyumba ya chairman, si nyumba ya mzee wa mtaa, nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Akenda akatungulia. Wa ma'a rasulillahi midra yurajjilu bihi ra'saha, Mtume alikuwa na kitana mwenye yuatana nyele zake, yeye akatungulia, kamuona Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia lau a'lamu annaka tanduru, lau ningelijua kwamba wewe waangalia, maanake ningejua kama watungulia wewe, ta'antu bihi ainak, ningekudunga hayo mato yako. Innama ja'ala Allahu al-idhna, Mwenyezi Mungu amefanya hukukubisha, min ajli albasari, ni kwa ajili ya mato yasione yasiyofaa kuona. Wewe umetungulia, umeona kile ambacho kwamba ulikuwa hufai kukiona. Sasa lau ningelijua mimi ningekudunga macho yako. Ndio Mtume akasema yoyote atakayetungulia katika nyumba ya wenyewe bila ya idhini ya wenyewe, kisha akadungwa jito lake, fadamuhu hadar, ile damu yake ni upuzi, maanake haina kisasi. Hata ukapelekwa kwa mzee wa mtaa, ukapelekwa polisi, wapi, lakini kwa Kiislamu huna hukumu yoyote wewe, damu yako ni upuzi, sababu umekwenda kufanya ukozmeni, kutungulia ya watu. Kile ambacho kwamba atakukiona kule, si wewe ukakifanya na wewe kwa halali. Kwa nini iwe furaha yako ni kuangalia watu wakifanya? Basi Mtume amwambia, lau ningelijua waangalia, ningekudunga macho yako. Mwenyezi Mungu ameweka kuomba ruhusa na kubisha kwa sababu ya macho. Pale unaposema hodi, kwa desturi zetu tubishia navyo, unapobisha huwa ushawaeka alert wale wenyewe kwamba ikiwa kuna mtu labda ana dera moja atafute na mtandio ajifinike. Ikiwa kuna mtu amekaa vibaya, angalau avute nguo zake chini vizuri. Mwenyewe alikuwa mkwake amekaa mwenyewe freestyle. Sasa wewe umekwenda kuingia ghafla, ndio pale waona kile ambacho kwamba ulikuwa hufai kukiona kwa ule ulimwangalia. Kisha ndugu zangu, kuna nyumba za maharim. Sasa kuna nyumba za maajnabi, kisha kuna nyumba za maharim zako, watu usofaa kuwaoa, dada zako, watoto wako, mama zako wadogo, wana nyumba zao wale nao pia. Hizi nazo Mtume watulea namna gani? Sikiza hadithi Mtume alayhi salam asema nini? Asema wa hadhihi albuyut, kwanza katika maelezo nyumba hizi aidan yajibu fiha alistidhan, pia yafaa kwenda kubisha nyumba ya mako mdogo, ni mwanao wa kike, bisha. Dadako, bisha. Pia imewekwa kubisha kuko, hata kama ni maharim, bisha. Lakini illa zauja, isipokuwa nyumba ya mkeo, chumbani kwa mke wako, chumbani kwa mumeo. Maanake zauja na zaujun kilugha iko sawa sawa, tofauti ni ile te marbuta imewekwa kwa sababu ya kurithisha. Wal ulamau al-irthi walipokuja kutaka kurithisha na kutofautisha baina ya mwanamke na mwanamume, ndio wakaweka kilma cha kike ta marbuta, na huyu kwa mwanamume wakaiacha bila te, ikawa huyu ni zaujun na huyu ni zauja. Lakini kilugha zauja aweza akawa mume, zauja akawa mke, haina neno. Hata utasoma baadhi ya hadithi za Mtume tuambiwa wa an Aishata zaujin nabii, kumpokea Aisha mke wa Mtume, kwa sababu kilima cha zauj chaingia kwa mke na kwa mume. Almuhim, isipokuwa mke au mume, isipokuwa mke nyumbani kwake, fa innahu yajuzu alaiha, hiyo pia yafaa kwa mwanamume kubisha nyumba ya mke wako. Nyumba ni ya mke wako, lakini waambie yustahabu, yapendekezeshwa an yastadhina zawju ala zawjatihi, yapendekezwa mwanamume kumbishia mkewe. Wamjua alivyo, mwajuana mulivyo, lakini imependekezeshwa ya kwamba ukiingia piga hodi angalau, si vibaya. Na haya ndiyo yale ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwalea masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wardahum. Hadith maarufu, kina Jabir walikwenda zao vitani masahaba, hadithi akipokea Jabir asema kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazati, Tulikuwa katika vita, vita vile vikaisha mapema. Jabir akawa yuko mbio, yataka kwenda mbio kwa mkewe. Mtume amuuliza, kunani, mbona uko mbio hivyo Jabir? Amwambia, mimi naoa karibuni ya Rasulullah, naoa juzi juzi, yani ana hamu na mkewe. Mtume akamuuliza, umeoa mwanamwali au umeoa mke mkuu? Mwambia, naoa mke mkuu. Basi ungeoa mwanamwali angalau ukimuuma naye akakuuma, au ukiteza naye naye akateza na wewe, kama namna ilivyokuja hadithi, ta'udhuha wa ta'udhuk, tulaibuha wa tulaibuk, utateza naye mtaumana. Manake mwanamwali ana sifa zake ambazo kwamba labda kwa mke mkuu hutozipata. Mtume katika hadithi akasema, oweni wanawali, kwa sababu kwanza wao ni wazuri wa tendo la ndoa, kwanza wao matumbo yao ni mazuri kuzaa, kisha wao wana mdomo mzuri katika kuongea na mume. Lakini si wanawali wetu hawa ambao kama tuko nao sasa, ajua kila kitu, hajui sex peke yake, kila kitu ajua. Wale wanawali wa zamani ambao kwamba akimuona mume leo ndio yuamuona leo mume, hajawahi kumuonapo kwa namna yoyote iwayo. Lakini hawa wetu wamjua mume kila kitu, labda amejizuia tu ile jimaa hajafanya. Basi Mtume amuuliza Jabir, umeoa mwanamwali, umeoa bikra, umeoa mwanamwali au mke mkuu? Mwambia nimeoa mke mkuu. Ambao ungeoa mwanamwali ungepata hichi na kile. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamuhusia Jabir na waliokuwa pamoja na yeye. Umetoka zako safari, umetoka zako mbio zako, Mtume asema nini? Sikiza hapa. Mtume akawaambia, falamma qadimna almadina, tulipokuja mjini Madina, dhahabna linadkhul, tumekwenda mbio sitaka kuingia kwa wake zetu. Faqala, Mtume akasema, amhilu, ngojeni, tulieni. Mtume wale masahaba katika adabu za majumba, tulieni, ngojeni, hatta tadkhula laila, mpaka usiku uingie. Ay asha, yani ingie wakati wa ishai, ule wakati wa giza tayari limeanza kuiva. Subirini wakati huo ndio muingie majumbani kwenu. Kisha nini lengo Mtume ya Rasulullah kusema hivi? Asema kay tamtashita shaitha, ili yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa amekaa na manyele timtimu, angalau azitanetane zile nyele zake, ajue mumewe yuaja, kuliko umpate mkeo hata labda ni shati itakutoka, umempata nyele ziko timtimu, lakini mpe nafasi. Leo angalau kuna hizi simu, mwambie naja bwana, kesho nitaingia saa 10. Angalau ajue oh, kuanzia saa 1 mpaka saa 10 nitafute mahali nikachore piko, nitafute mahali angalau nitie eyeshadow, nitafute mahali angalau nitie poda kidogo, nitafute mahali angalau nifanye kile na kile, najua bosi mkubwa yuaja. Mtume malezi haya ayatoa zamani huko. Ukifika subiri kwanza, usiwe na haraka kwenda nyumbani. Nini lengo? Hata tamtashita shaitha, ili yule ambaye kwamba hajajiandaa nywele zake ziko timtimu ajitanetane, angalau mwenye kusonga asonge, mwenye kutia dawa atie dawa. Watastahidda almughiba, na mwanamke ana tabia, ikiwa umempotelea sana, ana sehemu huwa hazifanyii usafi, sababu ajua mume hayuko, lakini akishajua yuaja, angalau atajisafisha zile sehemu. Kwa hiyo mpe nafasi mkeo angalau ajisafishe safishe, ajiandae kwa ajili yako. Malezi ya Mtume alayhi salatu wassalam ayatoa karne 14 zilizopita, iangalie faida yake. Mtume amekataza tena akakataza sana mtu kumwendea mkewe kwa ghafla kwa ajili ya kumchunguza. Amekataza Mtume alayhi salatu wassalam, mpe nafasi. Ikiwa liko la shari utaliona wazi, ikiwa hakuna utajipa tabu. Usiende kwa mkeo kutaka kumchunguza, ngoja niende saa 2 za usiku nione kuna nani. Ukifika labda amelala, so hajapika, ukafika ukamlaumu, mbona hujapika? Sikujua kama waja, nilinunua chips zangu za shilingi 50 nikala nikamaliza. Ungeniambia waja ningeandaa. Sasa Mtume asema angalau atulie kidogo apate nafasi. Ilikuwa zamani kuna watu wangoje ile misafara, wame msafara sasa umefika sehemu fulani, kwa hiyo kesho jioni msafara utafika, kwa tangazwa mji wa Madina, kwa tangazwa katika mji kwamba jamani, msafara uliotoka kesho utaingia saa 10. Kwa hiyo wale wake ambao kwamba wajua waume zao wameenda kule, wanajiandaa, waume zetu kesho saa 10 itakuwa shafika, wanajiandaa andaa angalau mwenye kuchana chana nyele, mwenye kufanya kile, mwenye kufanya kile, mwenye kupikiwa kile, najua mume wangu kesho yuaja. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usimwendee mkeo ghafla, usimzukie tu ghafla ghafla. Kuna safari leo umeenda zako nje, ukajua ndege nitapanda saa 2 za usiku, nitaingia hapa saa 8 za usiku, saa 9. Mweke alert mkeo, bwana, ninapata ndege lakini ndege ya usiku, kwa hiyo nitafika huko saa 6 za usiku. Kwa hiyo mke atakuwa yajua huu usiku wa leo mimi sifai kulala.
Atajipanga panga mwenyewe na familia yake, ajue mimi kuanzia saa 4 za usiku nitafute movie angalau labda ndefu, nitafute kitu cha kujikeep busy, nikimngoja mume wangu aiwaje yuko njiani. Kuliko wewe husemi, wasema ngoja nimekaa miaka miwili nje, ngoja nikaangalie kuna nini huko. Ukifika hakuna chochote, lakini hutofika, hutoipata raha, kwa sababu ukifika utampata mke labda hata labda yuko kwenye ada zake. Lau mungepangana, ungeshukisha nyuma starehe, angalau kaja siku yuko sawa. Maenda ghafla. Kwa lugha leo sema imekula kwako. Almuhim, Mtume alayhi salatu wassalam akataza, bali yuamrisha simuendee mtu ghafla, wapeni nafasi wake wajiandae kwa ajili ya kuwapokea nyinyi. Mama, je, nyumba zetu tunazoishi na mamama, kuna watu waishi na mama zao bado mpaka leo. Meoa kaza mwana yuko na mama mkwe wake hapo, kuna na mama wake. Sasa nyumba hizi twaziishi vipi ya Rasulullah? Adabu zake ziko namna gani? Tuambiwa katika sheria ya kwamba amma ghairu zauja, ama asokuwa mke, fayajibu alistizan qabla ad-dukhul, lazima uombe idhni kabla ya kuingia. Mamako mzazi yafaa ubishe chumba cha mzee wako, usiingie tu hivi hivi. Hata kama kuna vitu vyako kule ndani, hakikisha iwe umebisha ndani ya nyumba ya mamako. Mama hayuko, muombe ruhusa. Mama, naomba kitu fulani kwenye chumba chako, naweza kuingia? Akikwambia usiingie, usiingie. Haya ndiyo malezi ya Uislamu. Aipokea Ata ibn Yasar ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtumi saalahu rajulun, kuna mtu alikuja akamuuliza, faqala ya Rasulullah, akamwambia mtume Mwenyezi Mungu, astadhinu ala ummi, nafaa mamangu nimbishie mimi? Huyu pia naye alikuwa na mawazo labda kwa mama utaingia tu unavyotaka. Amekuja kumuuliza ya Rasulullah, kwa mamangu nibishe? Akamwambia naam, ndiyo wafaa ubishe. Qala ar-rajulu, yule bwana akasema, inni ma'aha fil bait, mimi naishi naye nyumbani, kwani mpaka lazima nibishe? Mtume akasema istadhin alaiha, bisha ukitaka kuingia kwake, hata kama wakaa naye. Faqala ar-rajulu, yule bwana akaongeza neno jingine akasema, inni khadimuha, mimi ni mtumishi wake, mimi ni mamangu, nakaa naye na mimi ndiye ninayemtumikia. Je, nikitaka kuingia pia nafaa nibishe? Faqala, Mtume akamwambia istadhin alaiha, omba idhni, bisha ukitaka kuingia nyumbani kwake. Kisha akamwambia atuhibbu an taraha uriyana, wewe wataka umuone mamako akiwa yuko tuputupu? Wataka umuone mamako akiwa yuko uchi? Yule bwana akashtuka akasema la, sitaki ya Rasulullah. Akamwambia istadhin alaiha, basi ukitaka kuingia bisha kwanza, sababu kuna uwezekano wakati umeingia ghafla kwa mama, mama akawa hajavaa nguo na ikawa kwako ni laana na ni matusi kwenda kumwona mama katika hali kama ile. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwa mama pia bisha. Haya ndiyo malezi ambayo kwamba tunaleleka nayo ndugu zangu. Je, watoto leo ikiwa una nafasi nyumba ya watoto wako wa kike wanaona chumba chao, watoto wa kiume wana chumba chao, ukitaka kuingia huko Mtume atuambia nini? Au twalelewa katika hali gani? Hadithi ipokea an Ibn Umar, Ibn Umar asema kana idha balagha ba'd waladihi, ilikuwa watoto wake wanapofikia umri wa kubaleghe. Kuna mtoto chini wamkuza, lakini wamuona namna anabadilika huyu. Ndio wenye kusema wakasema usidharau mavazi ya mtoto wako wa kike, usidharau, kwa sababu katika jicho lako mtoto wako wa kike ni mtoto, lakini katika jicho la mwanamume yule ni mwanamke. Usidharau ukaanza kumvisha vijinguo vidogo vidogo havijamstiri vizuri. Mvishe, mwekee stara mtoto wako wa kike, ni binti yule. Na Mtume amedhamini pepo kwa mwenye kumlea binti mpaka kabaligh. Man ala jariyataini hatta tablugha, mwenye kuwalea watoto wawili wa kike mpaka wakabaligh, asema nitakuwa nao peponi, nitakuwa naye peponi. Akaeleza kwamba hakadha fil janna, tutakuwa namna hii. Akashikanisha vidole vyake kwamba atakayemlea mtoto wa kike mpaka akabaligh, basi nitakuwa na yeye pamoja peponi. Usidharau mavazi ya mtoto wako ukasema bado ni mdogo huyu, bado ni mdogo huyu, mchoreni piko. Ukimpamba wanaume wanamuona. Ndio utaona kuna baadhi ya mila kuchora piko ilikuwa haifai kwa mwanamwali, kutia dawa ilikuwa haifai kwa mwanamwali. Wale watu si kwamba akili zao zilikuwa zimepozoka, hapana, walijua kwamba huyu ni mtoto wa kike kwetu, lakini kwa wanaume wakiona wameona mwanamke, wache wamuone hivi hivi alivyo, kuliko tuanze kumpamba, itakuwa tumemuadvertise wenyewe mtoto wetu kwao. Leo utaona vitoto vyake vidogo vidogo vimechorwa piko siku za Eid, vimekwenda kutiwa ma eyeshadow, vimekwenda kutiwa podari, mtoto mdogo ampambwa. Wewe kwako ni mtoto, ona nampiga na mweka profile, Lakini mwanamume akimwona, ameona mtoto wa kike pale, ameona ashaona koo, yule njogoo ashaona koo, sasa akaanza kufukuzia. Sasa kuwa makini sana unapomvisha mtoto wako wa kike. Sasa Ibn Umar asema ilikuwa watoto wake wakishafikia kwenye umri wa kubaligh, azalahu, huwatenga, falam yadkhul alayhi illa biidhni, ilikuwa haingii kwenye nyumba zao mpaka abishe. Ibn Umar sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wakishafikia umri wa mibaligh watoto wake, kwanza hujitenga nao, yule akampa kwake na yule kwake, kisha akitaka kuingia huenda akabisha, mama, mama huko, bishie mwanawe, usiingie tu ghafla. Waweza fika labda mwenyewe kwenye ada zake yuwavaa hafadha, ukaona vitu ambavyo kwamba hukufaa kuviona kama mzee, ukakosewa adabu na mtoto wa kike. Bishie mtoto wako, ishi naye vizuri mtoto wako, mkaribishe, ishi naye kiurafiki mtoto wako, ili akiwa na dharura awe atakwambia wewe, isiwe message kila siku waipata kwa mama, mwanao ana hivi, mwanao ana hivi. Kwani wewe ni nani? Ni baba mlezi? Wewe ni baba mzazi, afaa kuwe kabili akwambie. Sasa mlee mtoto wako, ahakikishe kwamba ana nafasi ya kuja kukwambia lake, isiwe akitaka jambo kwako mpaka apitie kwa waziri mkuu mama, kisha mama ndo aipandishe kwa president, ije kwako. Sasa nini? Apite moja kwa moja kwako, sababu ofisi yako kwake iko wazi. Nimalizie ndugu zangu, niwaambie kwamba malezi yatulea ya kwamba tuwe na adabu na haya majumba, tuwe na heshima na haya majumba, bali kubisha, Uislamu umetuambia ukifika ndani ya nyumba ya watu simama kando ya mlango, usiuelekee mlango moja kwa moja. Wabisha tena, wabisha vipi? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hiyo ndiyo kubisha Kiislamu, sio wenyewe hodi wenyewe. Ukiulizwa nani, wasema ni mimi. Mtume alichukia sana yule sahaba alipoulizwa nani, akasema ana. Mtume akatoa akaanza kuregelea ana, ana, ana. Yani hakupenda Mtume mtu ukiulizwa ni nani, sema jina lako. Mtume aenda Isra na Mi'raj, ni kisa takieleza mbeleni, maana ndio mwezi wake. Aenda zake Isra na Mi'raj, ilikuwa ni safari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomchukua Mtume na Jibril. Ilikuwa na uwezo Mtume kuambia malaika Muhammad yuaja leo, asiulizwe kitu, apite moja kwa moja. Kama sura mtu anavyokwenda kwa president ashaweka appointment, huwa kushawekwa alama pale kwamba kuna bwana fulani yuaja, akija msimsumbue, mbele ingie ndani. Mwenyezi Mungu ana uwezo kuambia malaika, jamani, Muhammad leo yuaja na Jibrili, msimsumbue. Wingu wa kwanza, wingu wa pili mpaka wingu wa saba. Lakini mtume kwa kifa kila wingu lazima abishe, kisha waingie, kisha huulizwa mtume nani? Ni Muhammad. Amepewa ruhusa kuja huku? Ndio amepewa ruhusa, ndio aingie mpaka wingu wa saba. Adabu ya kubisha, ndugu zangu, tuweni nayo katika maisha yetu. Adabu ya hizi adhkar. Mtu ukiingia nyumbani kwako hakikisha kwamba una dhikri. Ukitaka kula, ukitaka kuvaa, ukitaka kujimai na mke wako, eka zile dhikri, kwa sababu sheitani atafuta nafasi ndogo kuingia na kuharibu majumba yetu ambayo kwamba tumeyaimarisha kuishi na jamaa zetu na familia zetu. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكي أنت خير من زكاها، أنت ولي مولاها وأنت ناصرها على من عداها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا السلام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.